Mechi kubwa.
Of course pressure ipo, lakini sasa hauwezi kukua kama haupati pressure. Kwa lazima upate pressure hizo, lazima ucheze mechi kubwa ili uwe mkubwa. Simba tushawahi kumwamini bwana mdogo Manyika Junior akakaa golini na Simba tukaibuka na ushindi katika mchezo huo. Kwa hiyo tunaweza kumbukumbu Simba za kuamini vijana wadogo hawa kina Shomari, unaona leo walianza kucheza mechi kama hizi na sasa ni mataikun ndani ya Simba yetu. Kwa hiyo mimi naamini kosi hilo lina uwezo wa kufanya ubaya ubwela vizuri tu, as long as you are, wewe ni Simba basi unatakiwa kuonesha kwamba wewe ni Simba na muda wowote uko tayari kwa mapambano. Katikati pale unamweka Semfuko Charles Dau.
Wacha. Naona umemposti Chama leo ukaandika Kingunge. Kingunge ni neno la Kiswahili au ni neno la wahenga? Na lina maana gani kwa sisi ambao hatujaelewa hiyo msamiati uliotumia?
Kuna majina ambayo kuna wakati huwa yanatumika kama sifa, yani linakuwa ni jina alafu baadaye linatumika kama sifa. Nakumbuka kuna nomino kama za aina saba hivi. Kuna nomino za sehemu, nomino za sifa, nomino za mahali, ndio hiyo sehemu, usinichanganye. Kwa hiyo Kingunge ni jina la mtu mwanasiasa mmoja alikuwa mahiri sana nchini Tanzania. Kwa sasa ametangulia mbele za haki. Alikuwa anaitwa Kingunge Ngombale Mwiru. Alikuwa ni mtu hodari, mtu shujaa, mtu shupavu na aliishi kwa miaka mingi kidogo duniani hapa na alikuwa mtu imara kweli kweli. Sasa Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama tumempa sifa ya Kingunge, kwa maana ya kwamba amekuwa bora nyakati zote, amekuwa na muda mrefu ndani ya Simba, amekuwa imara ndani ya Simba.
Ya Kingunge.
Kwa baada ya kumchekecha tukasema anastahili sifa ya kuitwa Kingunge. Kingunge ni jina la mtu, lakini yeye tunampa Kingunge kama sifa ya kile kikubwa ambacho anakifanya ndani ya chama letu Simba Sports Club.
Pasi kwenda kwa mwalimu jana.
Ya jana amefanya vitu vingi vizuri, uwanja mzima umefurahia jana namna ambavyo alifanya hatari kubwa sana, hiyo pasi kwa mwalimu, pasi kwa Oura, magoli yote mawili ya kwanza yeye ndio chachu yake akitoa pasi za mwisho. Kwa hiyo ni top man kweli kweli, ni mchezaji ambaye amekuwa mhimili mkubwa sana ndani ya Simba Sports Club. Ni mchezaji kusema kweli ambaye ameumbwa kwa ajili ya kuja kuitumikia Simba Sports Club. Kila nikimtazama Chama machozi huwa yananitoka kwa sababu nakwambia naona da Mwamba Lusaka anaondoka huyo Mwamba Lusaka anamaliza muda wake.
Acha uongo bana. Machozi. Anaisha na utamu wake.
Tunafanyaje sasa? Unajua kupata mchezaji ile like to like huwa ni ngumu, lakini tunaamini na viongozi wetu watatumia muda mwingi kutafuta vijana wengine kuja kurithi mikoba ya Chama, although haitakuwa rahisi. Kwa hiyo Kingunge ndio turning point ya mafanikio ya Simba Sports Club bila shaka.
Na Kingunge atakuwepo Jumatano. Nani ana umri amemzidi mwenzie kati ya Kingunge, Chama na Mbegu? Kucheza mchezo wa nusu fainali alafu siku mbili maandalizi, siku ya tatu mchezo wa dabi, kuna ugumu gani? Lakini pia mmetoka kwenye mechi za knockout stage karibuni mbili kuelekea kwenye hii fainali.
Ya ratiba ni ngumu, lakini ndio ratiba ya mashindano ilivyo. Kwa hiyo hauna budi kwenda nayo hivyo hivyo inavyotaka. Tumecheza jana dhidi ya Mlandege, was very tough game. Ni mechi ambayo ilikuja kumalizika kipindi cha pili. Unajua kuna mechi inaweza ikamalizika kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza umeshampiga mtu bao mbili, bao tatu, kwa kipindi cha pili mna relax, hamtumii energy kubwa. Lakini mechi yetu ilikuwa ni tofauti. Hadi dakika ya 60 na bado hatujapata bao. Kwa hiyo tukaja tukapata bao la kwanza, la pili, la tatu kwa kutumia nguvu kubwa. Maana yake ni kwamba mechi ya jana tumecheza kwa dakika zote 90. Sasa kupumzika na kurejea tena mazoezini na kuendea kwenye mechi inayofuata kamuda ni kadogo, lakini hakuna budi, lazima tuishi kwenye ratiba hiyo na twende tukapambane kwa ratiba hiyo hiyo.
Mnavyoutazama mchezo huu semaji, ugumu wake, kwa sababu mshacheza hapa na Yanga kwenye ligi mkapata suluhu, lakini pia mlishai kucheza mechi ambayo mmoja akishinda anakuwa bingwa kwenye ligi kuu ya NBC. Mna kumbukumbu hizi vizuri na pia mna mikakati kwamba mchezo huu sasa mnatamani kuondoka na kombe mbele ya Young Africans?
Yaliyopita yamepita. Huu sio wakati wa historia tena, na wala sio wakati wa kuanza kuhesabu kitu gani kimetokea na kitu gani kilitokea huko nyuma. Hapa tunachoangalia ni kesho kutwa. Nani ataingia na mipango mizuri kesho kutwa? Nani ataingia na mbinu nzuri kesho kutwa? Nani atakuwa na nguvu ya kutosha kesho kutwa? Nani hatofanya makosa kesho kutwa? Lakini nani Mwenyezi Mungu amemwandikia riziki ya kushinda kesho kutwa? Hivyo ndio vitu pekee ambavyo tunaviangalia hivi sasa. Past results zinachangia ama zinachagiza kutengeneza confidence kuelekea katika mechi husika, lakini kitakacho kusaidia katika mechi husika ni wakati gani uko bora kuelekea kwenye mchezo huo. Na sisi tunaamini tuna timu bora kuelekea katika mchezo huo, na tunaamini mechi itakuwa ni nzuri, na malengo yetu ni kupata ushindi na kuondoka na ubingwa.
Tulishuhudia mabadiliko ya kikosi kuanzia mechi ya robo fainali, nusu fainali. Kasali pia hana mechi ambayo alicheza, lakini pia tumemshuhudia Mbegu akipewa nafasi na mwalimu na akifanya vizuri. Dabi ya Kariakoo, semaji, mnaingiza full mkoko au mtajilinda kwa sababu mna dabi nyingine?
Ndio maana tuna mazoezi ya siku mbili hapa, leo Jumatatu na kesho Jumanne. Mwalimu atapanga kikosi kulingana na nani amefanya vizuri katika mazoezi haya ya siku mbili. Yoyote ambaye ataonekana kuwa bora ndio ambaye atapata nafasi. Mimi ukiniuliza kikosi natamani kiwe nani, nina kikosi changu ambacho natamani golini akae Abel Hussein, kulia akae Duchu, kushoto akae Anthony Mligo, katikati akae Vedastus Masinde, anazima pale na Hussein Mbegu.
Na Hussein Mbegu dhidi ya Yanga.
Yes.
Kweli semaji?
Nakwambia.
Mbona mtakuwa mna overdose Mbegu, mechi ya pressure.
Umeona. Hamna, umeona. Mbele tunasogea kidogo pale, unaweza ukaweka Kante, ukaweka Kagoma, umeona. La kwanza Mbegu mwenyewe.
Na jana amechukua tuzo.
Yes, amechukua tuzo. Na mimi ni muombe Mbegu mwenyewe. Kwa sasa dunia inaanza kufunguka kwa upande wake. Kila kitu sasa kwake kitapatikana kwa urahisi na kwa wepesi. Hela ataipata, na maisha mengine atayapata. Sasa lazima awe makini sana kwenye kuya control yote ambayo yanakuja kwa kufuata jina lake la Mbegu. Akilemaa na akaamua kutekwa na kile ambacho kinamfuata hivi sasa, basi atapotea mapema sana kama makinda wengine wengi ambao wamepotea wakiwa katika umri wake. Anapaswa kuwa very focus, anapaswa kuwa very determined. Kazi ndio kwanza kwake imeanza, bado ana nafasi kubwa, kwa sababu ukimwangalia Mbegu, mbele yake kuna Rushine, mbele yake kuna Ismail Toure, mbele yake kuna Wilson Nangu, mbele yake kuna Razak Hamza. Kwa hiyo ana kazi kubwa ya kuishi katikati ya hao mabradha na kuendelea kumshawishi mwalimu. Lakini akilegea na akaanza kuvimba,
Atamshinda.
Patamshinda. Na sisi muda kukusubiri hatuna, tunakunyoa, tunatafuta Mbegu mwingine mdogo mdogo tunamweka hapo.
Nalitamani kombe la Muungano.
Ya, tunatamani kombe la Muungano. Timu ya mpira wa miguu yoyote inaposhiriki shindano lolote, lengo lake ni kuchukua ubingwa wa shindano husika. Kwa hiyo tunataka kombe la Muungano na insha Allah tutaipata kombe la Muungano. Bahati mbaya ama nzuri ni kwamba haitakuwa rahisi, lakini tunalitaka.
Unawaambia mashabiki sawa wavuke maji, maana jana nilimwona Mzaramo na wengine wachache wachache, kuna ambao wanasema sasa sisi tiketi tunakata Jumatano, Jumanne tunaifuata timu. Kuongeza nguvu.
Waje. Hii ni vita yetu sote hivi sasa. Kila mwana Simba atumie vita yake, atumie mapambano yake kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo wa kesho kutwa. Kumfunga mtani sio kazi ya kundi fulani la watu, ni kazi ya kila mwana Simba. Kila mwana Simba aingie vitani, kila mwana Simba pambane, tuhakikishe kwamba tunapata ushindi siku ya kesho kutwa.
Silaha zote mtatumia.
Ya, wote.
Nashukuru sana sana.
Asante.
Uwe na usiku mwema.
Sasa hapo alikuwa nini?
Anamulika mwanga.